Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wakati ikitangazwa juu ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel pamoja na kundi la wapiganaji la Hamas la Palestina, Israel yaua wa Palestina 30 katika ukanda wa Gaza baada ya tangazo hilo la usitishaji wa mapigano. Jeshi la utawala wa Israel limeendeleza mashambulizi katika ukanda wa Gaza licha ya kutangazwa makubaliano ya kusitisha vita kati ya utawala wa Israel na wanaharakati wa Kiislamu wa Kipalestina Hamas. Hadi wakati huu wa Palestina wasiopungua 30 wameshauliwa katika eneo la ukanda wa Gaza na ni jeshi la IDF la Israel ambalo limetekeleza hayo. Serikali ya Qatar ambayo ni moja kati ya nchi tatu wapatanishi ikiwa ni pamoja na Misri na Marekani, usiku wa kuamkia leo ilitangaza kupitia waziri wake mkuu ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita kati ya utawala wa Israel na wapiganaji wa Hamas. Makubaliano hayo ambayo yalitangazwa pia na rais wa Marekani anayemaliza muda wake Joe Biden yamepokewa kwa furaha na wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza ambao kwa miezi 15 zaidi sasa wanaandamwa na vita vya kinyama na mashambulizi ya angani, baharini na nchi kavu ya makombora na mabomu ya jeshi la Israel. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Qatar, makubaliano hayo ya kusitisha vita yamepangwa kuanza kutekelezwa rasmi siku ya Jumapili. Kiongozi mwandamizi wa Hamas Izzat al-Rishq amesema makubaliano yaliyofikiwa katika mji mkuu wa Qatar, Doha, yanakidhi masharti yote ya harakati hiyo ya Wapalestina, ikiwa ni pamoja na kuondoa kikamilifu majeshi ya utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza, lakini kurejea makwao watu waliolazimika kuyahama makazi yao na kuhitimisha vita kwa sura ya kudumu. Nchi kadhaa katika eneo la Asia Magharibi zikiwemo Iraq, Jordan, Misri, Saudi Arabia pamoja na Uturuki zimepongeza na kukaribisha kufikiwa makubaliano hayo ya usitishaji wa vita, zikitilia mkazo zaidi udharura wa kufunguliwa njia kwa ajili ya kufikishwa misaada ya kibinadamu huko Gaza ili kupunguza mateso ya Wapalestina wanaotaabika kwa njaa kutokana na utawala wa Israel kuzuia misaada hiyo isingie katika eneo ambalo limewekewa mzingiro. Hata hivyo, makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza ni hatua muhimu kwenye mgogoro wa muda mrefu katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, kuna mpango wa hatua tatu katika usitishaji wa makubaliano hayo. Kwa mujibu wa Rais wa Marekani Joe Biden, usitishaji huu wa vita ni sehemu ya mpango wa hatua tatu unaolenga kufanikisha kumalizika kwa mgogoro huo kwa njia ya kudumu. Akizungumza katika ikulu ya White House, Biden alieleza kuwa hatua ya kwanza ni kipindi cha wiki 6 cha kusitisha kabisa mapigano, lakini kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka kwenye maeneo yenye wakazi wengi Gaza na kuachiliwa kwa mateka walioko mikononi mwa Hamas. Katika kipindi hiki mazungumzo yataendelea kwa lengo la kufanikisha hatua ya pili ya kumaliza vita kabisa, anasema Bwana Biden. Usitishaji huu wa mapigano sio tu muda wa kupumzika, ni hatua ya kuelekea amani ya kudumu, alisema rais huyo anayemaliza muda wake wa Marekani Bwana Joe Biden, akisisitiza msaada wa Marekani katika kufanikisha mpango huu. Katika awamu ya kwanza, Hamas itawachilia huru mateka 33 wa Kiyahudi, wakiwemo wanawake, raia, watoto, wazee na askari wanawake. Kwa upande mwingine, Israel itawachilia huru wafungwa kadhaa wa Kipalestina. Kwa mujibu wa Sheikh Al-Thani ambaye amekuwa mstari wa mbele katika mazungumzo haya, alielezea matumaini yake kuwa usitishaji vita huu utatoa msukumo kwa mazungumzo ya amani ya baadaye. Rais wa Israel ametoa wito kwa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuidhinisha rasmi makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa upande wake amesema ni muhimu kuhakikisha kuwa vikwazo vya kiusalama na kisiasa vinavyokwamisha usambazaji wa misaada katika ukanda wa Gaza vinaondolewa. Amesema pia kwamba wito wa kuheshimiwa kwa mipaka ya ardhi ya Palestina na juhudi za kuimarisha uongozi wa pamoja wa Palestina ambao unaweza kufanikisha amani ya kudumu. Guterres amesisitiza juu ya umuhimu wa kuongezwa kwa misaada ya kibinadamu ili kutoa msaada wa haraka kwa wakazi wa Gaza wanaokumbwa na matatizo makubwa ya kibinadamu. Lakini kwa upande wake, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amesema makubaliano haya ni hatua muhimu inayofungua njia ya kuvimaliza vita hivi.
Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini pia nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.